Dakika 90 zimetamatika huko Ethiopia kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans yakiwa mgeni kunako huo mchezo akikaribishwa na CBE kutoka huko Ethiopia, na Young Africans akifanikiwa kuondoka na ushindi mwembamba wa bao 1-0 kunako huo mchezo. Goli la dakika 45 almost kipindi cha kwanza la Prince Mpumelelo Dube limewafanya Young Africans waweze kuondoka na ushindi huo kwa sababu limedumu ndani ya dakika 90 za mchezo. Kubwa zaidi ni namna ambavyo nafasi nyingi ziliweza kutengenezwa, lakini umaliziaji ukawa ni butu kwa upande wa Young Africans. Mchambuzi wa kimichezo George Ambangile amefunguka na kuandika namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo wa Young Africans dhidi ya CBE kutoka Ethiopia kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni mechi ambayo Gamondi anaweza kuonesha wachezaji wake aina ya nafasi walizopata na ubutu katika umaliziaji havipaswi kurudiwa tena, hasa katika level hii ya Champions League. Yanga walitengeneza nafasi kupitia turnovers. CBE kuna nyakati nyingi walikuwa wanatupa mpira kwa pressure na hata bila pressure, umaliziaji ndio duni kwa Yanga. Yanga pia walitengeneza nafasi kupitia transition pale wanapokuwa wanazuia na haraka sana kupata mpira kuanzisha shambulizi. Bado umaliziaji umewaangusha kuwapa mtaji mkubwa zaidi. CBE technically wana wachezaji wengi ambao wanaweza kutunza mpira, kupiga pasi maeneo ambayo finyu na kupokea mpira hata eneo ambalo limejaa watu. Short passing yao ndio ilikuwa njia yao pekee ya kutoka nyuma kufika mbele. Kwa nini? Ufundi wao ni kwa sababu waliona physically kupambania mipira Yanga wapo strong. Kasi dhidi ya walinzi wa Yanga kwao itakuwa ngumu. Kiufupi ni game yao ilikuwa na ukomo, yani njia moja tu ya kufika langoni kwa Yanga, passing game. Hivyo ilihitaji mtiririko wa passes mzuri sana kuifunga Yanga. Gamondi ameadapti pale ambapo anamkosa Yao uwanjani, anajua Dickson Job sio attacking fullback. Kwa hiyo badala ya build up structure yao ya kawaida ya wawili nyuma na kiungo wa ulinzi mbele yao, inakuwa watatu nyuma, Job, Bakari na Baka. Na Boka anaruhusiwa kusogea juu zaidi kama winga. Hiyo inamruhusu Pacome kutoka pembeni kushoto na kuongezeka karibu na Aziz Ki, muundo wa 3-2-2-3 box midfielder. Noti ya kwanza, muundo wa ulinzi wa CBE pale ambapo wao wana mpira upo wazi sana, space kubwa na idadi ya wachezaji ndogo sana. Noti ya pili, walinzi wa Yanga na golikipa wanawapa sana wachezaji wengine msingi mzuri wa kuiangalia mechi, wanazuia vizuri. Noti ya tatu, sio mchezaji mmoja bali wengi ambao wamekosa nafasi nzuri sana. Unamuona hadi Gamondi hasira zake kwenye benchi. Noti ya nne, CBE mali mguuni hakuna shida, ila kama wanataka chochote kitu dhidi ya Yanga walivyocheza leo waboreshe zaidi. Full time CBE 0 Young Africans 1. Hii ni tathmini ya George Ambangile kwa namna ambavyo ameweza kuzitazama dakika 90 za mchezo, Young Africans wakiondoka na faida goli 1 wakiwa ugenini dhidi ya CBE kutoka huko Ethiopia, zaidi wakijiandaa vyema tena kurudi katika uwanja wa nyumbani kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri zaidi, tofauti na ambavyo watu wengi wameikosoa kwa kiasi kikubwa performance ya Yanga ya leo, makosa mengi yakionekana, nafasi nyingi zikitengenezwa, lakini umaliziaji umekuwa butu kwa upande wao. Hivyo kuna kazi ya kufanya. Wapo ambao pia wanadai idadi kubwa ya wachezaji walioenda kunako timu zao za taifa imechangia kushuka kwa kiwango kutokana na maandalizi ambayo walikuwa nao Young Africans kutokuhusisha wachezaji hao, lakini kila mmoja kuna namna ambavyo ameutazama mchezo na maoni yake alivyoweza kuyaona. Tujuze kwa upande wako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Big up sana kwako wewe, naendelea kutufuatilia Kwa taarifa nyingi mbalimbali za kimichezo.